Sema nini? Ati Sekuru mnasema nini? Hii maneno ya one time imefika hapa? Ilifika huku lini? Sasa asanteni sana. Nimekuja na viongozi wengi kutoka pande ile ingine. Tumekuja kupanga mambo yetu, si ndio? Tuko na mzee ya boma hii anaitwa Kalonzo. Eh? Tumekuja kikao cha faragha cha wazee, kwa sababu lazima tupange maisha yetu, si ndio? Umesikia jamaa alikuwa anaomba msamaha jana, ni ya ukweli ama ni ya uongo? Hivyo mnajua si wajenzi waliuawa. Lazima tutengeneze maisha yenu na tutengeneze future yenu, si ndio? Kwa sababu hii nchi ni yenu na muko na haki na nafasi ya kuwa watu wa maana katika dunia yetu, si ndio? Kwa hivyo sisi tumekuja, tuko na mkutano hapa na viongozi ya Ukambani, tumekuja na viongozi wengi tuzungumuze. Hatuna haraka, tutalala huku, hatuna haraka. Kwa hivyo tunataka tupange. Umechukua vitambulisho? Kura ikitangazwa mtachukua? Muko tayari? Hii jamaa tusukume nyumbani. Muko tayari? Majenzi, msituangushe. Nyinyi ndio dawa ya Kasongo, kwa sababu nyinyi hamwezi nunuliwa, hamwezi hongwa, hamuna ukabila, si ndio? So mnasoma hapa hii Polytechnic, hapa ndio mnakimbiza maneno. Sasa nani chairman yenu? Nani leader yenu? Ati kuna mtu anaitwa Riggy G. You are the Kwa hivyo niko na viongozi wengi hapa. Huyu anaitwa Joe Nyutu, ni senator wa Murang'a, si ndio? Huyu anaitwa Jane Kihara, ni mbunge wa Naivasha. Huyu anaitwa wakili Edward Mureu, ni mbunge wa Gatanga. Huyu anaitwa Major Dong, ni MP wa kule Kayole. Unajua Kayole? Huyu anaitwa Mwafrika, ni mjumbe huko Roysambu. Tuko na Senator Murango wa Kirinyaga, ndio. Tuko na Dr. Munyaka huyu Mubango Mubangoni. Tuko na Mheshimiwa Mwago, mjumbe wa Town Starehe huko Nairobi. Tuko na Mheshimiwa Jude Njomo, alikuwa mbunge pale Kiambu Town. Tuko na Mheshimiwa nani mwingine hapa? Na tuko na viongozi wengi sana. Wapi David? Na tuko na